Umeamua kuwa na Yesu na kumwamini Yesu, lakini kuna wakati unapitia hali iliyokuwa ngumu, badala ya kumuita Yesu akusaidie, unaendelea kulia. Yaani muda wote unafanyaje? Muda wote unalia, muda wote unaona wameona wametupwa, unaona maisha hayatakuwepo, unaona kwamba wewe ni yani tuseme wewe maisha yako yamefanyaje? Unaweza kuwa kwenye chombo, wakati uko kwenye chombo chako madeni yakaja yakakuvamia. Baada ya madeni kuvamia, yakazamisha uchumi. Yameanza kuzamisha uchumi, sasa uelewi. Unaona sasa umefika mwisho wa maisha yako. Unaona sasa hivi hapa ndipo paku. Yaani hapa nimekwisha na kufa. Unaweza kupanda chombo ukafika wakati cha ndoa yako inaning'inia na karibia kupasuka. Unaweza kupanda chombo watoto wanasumbua. Hakuna anayeelewa darasani, hakuna anayekuwa na malengo mazuri, hakuna anaye mpango mizuri, wote wapo kwenye mapito yasiyoeleweka. Huko katikati wamepambana, wametafuta mtaji, sasa ni wakati wa kufanya biashara, lakini wanashangaa wateja hawapo. Una mteja, una mtaji, una mzigo umejaa, lakini wateja hawapo. Upo hujawahi kulala ukasinzia vizuri. Ukulala tu usiku, mara miroho inatoka inakotoka inakuja kukuvamia. Kama unapitia magumu, chombo chako kinakaribia kuzama, na ndani mule unakotaka kuzama, Yesu yupo. Nasema mimi maisha yangu nimemkabidhi Yesu, maisha yangu yako na Yesu. Sasa maisha uko na Yesu, lakini sasa mambo ndiyo yanazidi kuwa nini? Huelewi. Unajua unaweza ukafika ukasema hivi nilimpokea ni Yesu au nilipokea kitu kingine? Haya au ni kitu kingine nilicho mhubiri alipokuwa anahubiri akasema pokea Yesu, au kuna kitu kingine alikuwa anatuambia au ni kwa sababu kila kitu kwako ni kigumu. Una vyeti, kazi hamna, maendeleo ndiyo hakuna. Kila kitu unachotafuta hakiko sawa. So badala ya kumuita Mwokozi, sasa tatizo linakuja pale. Badala ya kumuita Mwokozi aje amalize kazi, unakuta mara nyingi tunafanyaje? Tunapambana sisi kama sisi wenyewe. Tunaumiza vichwa na vichwa vinakaribia kupasuka. Tunajiwazia sisi, tunaplania sisi. Mwisho wa siku unakuta maisha yamekuwa katika hali ndiyo ndivyo sivyo. Yaani mambo hakuna kitu kilichokuwa sawa. Unapambana. Najiuliza ni kwa sababu gani? Nini kilichofanyika? Maisha yangu kwa nini yako hivi? Kwa nini napitia magumu? Kwa nini hayo yote yananifuatilia mimi? Ndio maswali unaokuwa unajiuliza kila wakati, kwa sababu huelewi maisha yanakupeleka wapi. Sasa wako kwenye chombo, lakini Yesu pale amelala. Alipomwamsha akasema, wewe upepo tulia. Kwa maana na wewe katika mapito uliyo nayo, katika haya magumu uliyo nayo, katika hizo changamoto unazopitia, unaweza ukanyanyua ukamwambia Yesu, nakuhitaji, njoo maliza tatizo linalopitia kwenye maisha yangu. Na Yesu atakuja fanyeje? Atakuja amalize, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Atakuja kila kitu kilikuwa kiko sawa, atakifanya kiwe sawa, kwa sababu yeye anajua. So upepo wote uliopo ndani ya maisha yako usiogope. Ugumu wote unaoinuka kwenye maisha yako usifanyeje? Usije ukaogopa kwa sababu unapitia magumu. Hapana. Kama unaye Yesu, maana yake yale magumu anajua unayapitia, ameshatengeneza njia kwa ajili ya wewe kupenya katika hiyo changamoto. So anajua akupitisha wapi ili uweze kufanyaje? Kushinda. Sasa wengi tunaishia kuumia, tunaishia kutembea katika mawazo yetu, tunaishia kukaa katika uelewa wetu, lakini vitu havieleweki. Najua wengine hata wakati mwingine mnatamani sijui nijiue. Mnafika huko ukuangalia hela hamna.
Na watoto wanahitaji kula, kazi zinatakiwa ziende, unatakiwa ufanye maendeleo, lakini vita viendi. Kile unachoangalia hakiendi. Sasa unahitaji kumuita Yesu. Yesu, njoo kwenye biashara zangu. Biashara zangu inazama, biashara zangu zinazama, na kuhitaji Yesu, gusa biashara zangu uzitengeneze. Na Yesu atafanyaje? Atatengeneza, kwa sababu yeye ana njia wewe usizojua. Sasa unapomwambia kwamba njoo tengeneza wewe, Yesu atakutengenezea. So acha kulia kwa sababu kuna magumu. Haleluya. Kwa mwanadamu yoyote kuna magumu lazima yapitie. Sio kila kitu utakuwa, yani sio kila kitu kitaenda straight, kitaenda sawa sawa, hapana. Kuna magumu utayapitia. Ukishinda mizimu ya nyumbani kwenu, utakutana na mizimu ya mtaa. Yesu, haleluya. Sasa hivi nimemaliza. Utapigana, nakwambia duniani hapa tupo kwenye vita. Utapigana vita kuanzia tangu uzaliwe, unapigana vita mpaka unakufa, unapigana vita. Sije ukajidanganya kwamba sasa hivi nimepumzika angalau sina nini, sina vita. Unajidanganya. Siku utakapopumzika kwamba sina vita, ndiyo siku atakumaliza. So muda wote uelewe kwamba kuna mambo yanaweza yakapita maishani mwako, lakini hayapo kwa kukaa miaka na miaka kwamba itakayetulie utakaa kwenye mateso hayo. Yapo kwa ajili ya muda fulani, yakiisha maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Unaanza kupata upenyo, unaanza kuona milango, unaanza kuona njia, unaanza kuona vitu vyako vinafunguka, kwa sababu Mungu yeye anatengeneza milango isiyokuwa ya wanadamu. Sasa pale unapokuwa umeishiwa, mawazo yako yalipoishia, Mungu anaanza kutengeneza ya kwake. Haleluya. So kama umekuja jioni hii kwenye ibada hii una wasiwasi, nakwambia wasiwasi ondokana naye, kwa sababu Yesu atakutendea. Haijalishi ni magumu, ni vitu gani unapitia, ni vitu gani umeona vieleweki, Mungu anaenda kutenda jambo la tofauti kwenye maisha yako. Haleluya. Alafu elewa, hii ibada hii ni ya tofauti. Hii ibada ni ya kutamkia neno na naenda kuishi na naenda kutokea maishani mwako. So chochote unachotamkiwa leo, hicho nenda hesabu kwamba hichi kinakuja. Haleluya. Yaani hicho hesabu kwamba kinafanyaje? Hicho lazima kitimie, kwa sababu Yesu anatupenda. Hilo ndalozungumza ndio naenda kutokea. Haleluya. So wale waliookoka karibuni, wale waliokuja kwa Yesu karibuni, acha niwaambie, ndani ya Yesu kuna mapito. Haleluya. Ndani ya Yesu kuna nini? Kuna mazuri na magumu. Lazima usibitike kwamba kweli unamwamini Yesu. Lazima ijulikane kwamba wewe unamfuata nani? Yesu. Sasa kama yasipoonekana magumu, hata unaweza ukalegea na ukaanza kufanya vitu kwa ulegevu. So lazima usibitike kwamba kweli wewe umemfuata Yesu. So kuna mahali utapita, kuna mapito utakutana naye. Na haijalishi, haimaanishi kwamba Yesu hayuko na wewe. Haijalishi kwamba Yesu amefanyaje, amekusahau. Hapana, ni mapito ya wakati huo. Ni mapito yako. So yakija usiyakimbie. Hayo pambana nayo, utafanyaje? Utayashinda. Kwa sababu wengi wanawaambia kwa Yesu ni nini? Ni tambarare. Ni wimbo mzuri. Yesu kwa Yesu ni nini? Wasema kwa Yesu ni tambarare. Lakini kwa Yesu sio tambarare unavyofikiria. Inakuwa tambarare unapomwamini akakaa ndani yako na ukakaa ndani yake. Hapo ndiyo nini?
Tambarare. Sasa mambo ya dunia kukamata kidogo, ukaanza kuteseka, vitu vyako vinaanza kuwa vigumu. Unaweza kuona mambo hayaendi. Unaweza kuona vitu vyako havinyoki. Unaweza kuona vitu vyako ndio, mbona ni kama nimesahaulika, mbona mambo mbona sielewi maisha yangu yanaelekea wapi? Kwa sababu hivyo ndivyo vitakuwa kichwani mwako. Ndio utakuwa unaangalia maisha, sielewi maisha, sielewi maisha yangu naenda wapi, mbona sielewi, vitu haviendi, mbona hakuna mwelekeo? Kwa sababu ya vitu naona wewe unataka kuangalia kwa macho. Ni mara ngapi umeingia kwenye maombi, unaombea kitu na upate majibu? Yesu. Haimaanishi kwamba Mungu hakusikii. Ana wakati wake wa kukujibu wewe. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unaomba na majibu hayapo. Upo naomba, unapambana unaomba, lakini hakuna majibu. Unapambana, hakuna majibu. Unapambana, hakuna majibu. Unapambana, hakuna majibu. Mwaka unaenda, unakuja mwingine. Wanakuambia unajua wewe majibu mazuri ni ya saa 6 usiku. Wewe unaamka saa 6 usiku, unaamka mwezi mzima saa 6 usiku, hakuna hata jibu hata ile. Sasa si kwamba Yesu amekuacha. Yesu yuko na wewe. Lakini kuna mambo anarekebisha maishani mwako. Kuna vitu vitakuja kwenye maisha yako, lakini lazima utafanyaje? Utavishinda. So kama una wasiwasi leo, wasiwasi ondoka. Utaanzisha hiyo biashara unayotaka kuanzisha. Umekuwa na wota muda mrefu, utaanzisha biashara na zitakuwa za kwako. Kama na nyumba yako utaijenga tu. Haleluya. Kama ni kazi nzuri utaipata. Kama ni maendeleo utayapata tu, maendeleo yapo pale pale. Hata kama sasa hivi mfukoni mwako kuna 1000 ndio umeikopa, haimaanishi kwamba hutakuwa na hela. Haleluya. So wengine wanasema haya, inawezekana ndio mwisho wangu. Nani aliyokuambia ni mwisho huo? Huo ni mwanzo wa mafanikio. Huo ni mwanzo wa nini? Wa mafanikio. Hey, wameninyang'anya vitu vyangu. Wewe acha kulia, kuumia. Siku utapojitambua wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu, hapo ushindi wako wote utaupata. Ukishajitambua wewe ni nani. Sasa wengi mnakuwa hamuelewi mwokozi wako ni nani. Mwokozi wako yupo Yesu. Sasa mkokaa kwenye neno, mkoomba, mkoomba, alafu hamjapata majibu, mnaanza kulia. Inawezekana maombi yafanye kazi. Inawezekana maombi haya hayanuguse. Inawezekana huyu au mchungaji au nabii ana upendeleo. Kuna wengine naombea, wengine wanaenda ya kwao inateremka. Mbona ya kwangu yateremke? Haleluya. Kila mmoja na mapito na kuna vitu vyake. Na kuambia kwenye ringi utaingia, lazima pigane ngumi, lazima pigane wewe mwenyewe. Ndio maana nasema Yesu anakuambia jipe moyo, kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Kwa maana ndani ya ulimwengu kuna mapito yake, kuna changamoto, lakini Yesu anasema nimeshinda. Anatuambia changamoto zipo, zikipo duniani utakutana naye. Kuna siku utakuwa una hela, kuna siku hutakuwa na nini? Kuna siku utakuwa na afya njema, kuna wakati utakuwa hauna afya njema. Lakini haimaanishi kwamba Mungu amekuacha wewe, ni vitu vimepitia. So vikupitia, mshukuru Mungu kwamba Mungu wangu nasema asante kwa sababu umenipa uzima. Hata kama uzima ona, nawaambia kwa sababu umenipa nini? Uzima. Kwa sababu umenipa afya njema, kwa sababu nakuona unaniponya, kwa sababu naona unanigusa, kwa sababu hata usiposema hivyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Upone usipone, Mungu anabaki kuwa Mungu, habadiliki. Hataendelea kukugusa hata kama wewe umekata tamaa. Ataendelea kufanyaje? Kwa sababu mapito ni mengi. Sisi lazima ni washindi. Tupitie magumu ya aina gani, tutashinda. Yesu akiamka ataamuru pepo unaopitia, atasema nyamaza, na pepo utanyamaza. Ataambia hiyo bahari tulia, na bahari itafanyaje? Itatulia. Alafu maisha yetu yatakaa kwenye sawa.
Tutakuwa tunatembelea kwenye uwezo, mambo yetu yanaenda vizuri, tunatembelea kwenye ushindi, tunatembelea kwenye maendeleo. Yaani kila kitu chetu kinaweza kwenda sawa sawa kwa sababu tulio naye ni mwenye uwezo.